Karibu sana katika sehemu ya mwendelezo wa jinsi ya kutengeneza beats, miondoko au style ambazo kama zinazofanana na Producer Mocco. Lengo ikiwa ni kukufundisha na kukuonyesha tips and tricks mbalimbali ukiwa unatumia FL Studio. Na kama ukupata fursa ya kuweza kuiona sehemu iliyopita, link ipo katika sehemu ya maelezo hapo uweze kuona, kuiangalia hiyo video ili uweze kuwa sambamba na sisi. Kwa hiyo tutaendelea na sehemu tulipoishia. Yep, kwa hiyo kwenye kupanga kama hivyo unaweza kuona, lakini unajua kwenye kupanga pia ni maamuzi ya producer mwenyewe anavyoamua yeye na msanii wake au na style yake. Kuna wengine wanapanga intro, verse, chorus, verse, chorus, outro. Kuna wengine wanapanga intro, chorus, verse, chorus, verse, bridge, intro. Umeona vitu kama hivyo. Na unavyopanga beats, watu wanashauri sana at least introduction yako, kama ni nyimbo labda za kuimba, introduction yako at least kuanzia sekunde 12, 16 mpaka 20 inatosha. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi intro yangu imeenda mpaka sekunde mpaka ya 20, 28, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe unavyoamua kutokana na style ya msanii jinsi anavyoimba. Na kuna vitu vingine tu niliviweka hapa katika kuboresha beats yangu. Hakuna kitu cha ziada zaidi ya nilichofanya. Nilichukua kwa mfano hii beli inalia hivi, umeona kama hivyo, kama hivyo unavyoweza kusikia. Kwa hiyo nikakopi hii, nikaja nikapaste kwenye leads ambayo inapiga outro kama hivyo, unaweza ukaisikia ya kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mwishoni naenda ya, lakini unaweza ukavisikia vitu vina shout, vinaropoka, ni kwa sababu hatujafanya mix. Kwa haraka haraka nita double click hii, maana yake nitaziselect zote, kisha nitaenda kwenye mixer, nita right click, nitasema route channel from this track, maana yake zote naziweka kwenye mixer. Na mimi ninapopenda kumix beat zangu, kwa sababu ni beats ambazo naenda kuziuza kwa wasanii wengine, sipendi kumix sana, na mix tu kidogo ili niache room, yani unaacha, yani ni sawa sawa na kusema kwamba ni kama una nyumba. Kwa hiyo ile nyumba unajua kabisa kwamba nitakayemuuzia anaweza akabadilisha rangi. Kwa hiyo unapaka tu zile rangi ambazo ni neutral. Kwa hata mimi beats zangu unaweza ukashangaa situmii muda mwingi sana, kwa sababu ni beats ambazo naenda kuziuza. Kwa hiyo na mix tu vitu basic ili baadaye mtu atakayenunua hiyo beats aweze kuwa na nafasi ya kuendelea na mixing, kwa sababu ukifanya sana mixing ya beat ambayo utaenda kumuuzia mtu mwingine, unaweza ukaitoa hiyo beat katika njia ambazo mtu hawezi kumix tena. Kwa hiyo sasa kama ana staili zake ambazo anapenda aweke, unakuwa unamkwamisha. Kwa hiyo mimi nikishamaliza hapo na mark sehemu ambayo imechangamka kama hivi. Yeah, unaweza ukaona kama hivyo. Nita delete hizi compressor na nani hizi nita delete kama hivyo. Unaweza ukaona inalia vibaya. Kwa hiyo ninachofanya na select hizi track zote kama hivi, kasoro master tracks select. Umeona hivi. Shikilia control shift, select zote kama hivi. Kisha unashusha mpaka level fulani hivi, labda 50% ya level ya audio. Kisha unaanza kupull, yani unaanza kuvuta kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo nitaanza na kiki. Kiki inabidi isikike vizuri. Kwa hiyo nitapandisha labda Mpaka labda hapa. Nitaacha, unaweza ukaona nimeacha gap. Unatakiwa upandishe hadi hapa, lakini hapa unaweza ukaona nimeacha headroom. Hii inaitwa headroom, manake inaacha nini? Inamwachia tu producer mwingine atakayenunua beats huko akitaka boost baadhi ya vitu inakuwa inaruhusu. Manake ukivuka hii line inafanya clipping. Kwa hiyo unaweza ukaona hata nani yangu inaishia kwenye 6. Kwa hiyo nitakuja kwenye snare. Umeona, nitapandisha tu kidogo, lakini sitaki izidi kiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu baadaye nitakavyokuwa nafanya mastering, umeona, na pia unavyoenda kuiplay hii device nyingi kama smartphone nini, yani high frequency na mid frequency zinakuwa detected haraka sana. Kwa hiyo kama ukizijaza maana yake zitaificha kiki, itakuwa isikiki. Kwa hiyo unakuta ukiplay beat yako hivi high frequency na mid frequency zinakuwa ziko juu sana, maana yake zinakuwa zina ficha vitu vingine kama kick na bass. Kwa hiyo unavonani kidogo kick, bass ni unazipa upendeleo kidogo, kwa sababu low frequency mara nyingi sana kwenye masikio yetu haziwi detected haraka kuliko hizi nani nyingine. Kwa ndo maana snare nitashusha kidogo hivi, nitapa na clap, umeona kidogo kama hivyo. Nitaenda kwenye hi-hats nitashusha chini, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ukiplay, hata ukichukua smartphone yako ukiweka beats ukiplay kiki na nini na bass ni ngumu sana kusikika, lakini hi-hats, snare nini vinasikika. Kwa hiyo unavyofanya hivi, ukitaka at least vile una balance, maana yake inabidi ufanye kama hivi, uzipe upendeleo kidogo low frequency. Tenda kwenye hii kwa sababu ni ina low frequency, nitaipandisha. Nitakuja kwenye lights nitaipani, maana yake nitaweka ipige stereo, kwa nitaweka labda 7% kama hivyo, kisha nita boost kidogo high frequency kama hivyo, kama hivyo. Nitakuja kwenye piano, nitakuja string. Kumbuka nafanya tu hapa ni ile basic tu beat iweze kusikika vizuri mtu hata anapo stream. Strings mara nyingi zinabidi zipige stereo na zijae. Kwa nitaenda nitaadi multiband parameter parametric equalizer kama hivyo. Huyu naye nitamjaza tu stereo 50%. Nitaenda kwenye bass, nitaenda kwenye multiband compressor, nitaenda tu nitasema bass boost, kisha nitaifanya iwe solo moja kwa moja kama hivyo. Kwa nitawasha, nitapunguza kidogo, nitaenda kwenye bell, bass iko wapi? Bass Rename kabisa, utaipa jina bass. Sawa, nitaenda sehemu nyingine hapa kwenye leads za mwisho nitakata high frequency ili zisi interrupt na nani, kwa sababu ukiziacha hizi sana zina tabia zinaua vocal. Sawa, kia fresh. Kwa sababu nimepunguza nani, kwa nitabidi niweke compressor kidogo na kiki. Nitaenda kwenye nani hii kama hivyo, nitaenda kwenye Maximus, nitatoka kwenye nani, nitaweka master AD1. Sawa, nitaweka mono kwenye low frequency, nitaenda kwenye bend, nitaweka kati kidogo, 50% inatosha.
Nenda kwenye high, 70% inatosha, tazishusha kidogo. Tenda kwenye master, rides po juu, sijapenda inavolia. Toka kwenye reverb, hebu niweke hall ya kama hivyo. Yep. Ya, ndio hivyo, mwisho hapo tushamaliza. Kama una swali, una maoni, una mapendekezo, usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kama umelipenda ile beats, unaweza ukalinunua, ni wewe tu mwenyewe kunicheki hapo sehemu ya comments na kuniambia kama unahitaji, basi na mambo mengine yatafuata.